Tanzania sasa hivi tuko kwenye msiba mkubwa mkubwa sana kama Watanzania, kwa sababu moja kubwa. Watanzania sasa hivi tuko kwenye ombwe la kuongozwa na mamluki. Tunaongozwa na mamluki. Watu wengi ambao wako kwenye nyadhifa za uongozi, wako kwenye ngazi za kutoa maamuzi, sio Watanzania. Ndo maana hawana uchungu na sisi raia wa Tanzania. Ushahidi mmeona juzi katoka kusema CDF kwamba kuna watu wako kwenye uongozi sio raia. Kama mnakumbuka, nikirudi nyuma kidogo, kipindi cha mwenda zake walikuwa wanatajwa tajwa majina viongozi mbalimbali kwamba wewe sio raia na mtu anaufyata. Ukisema wewe sio raia na mtu anaufyata. Kwa hiyo CCM kama CCM ya sasa hivi imetekwa na mamluki watupu, na ndo maana ukiwa CCM yoyote, kama wewe sio mwizi, kama wewe sio jambazi, huwezi ukatoboa. Kwa hiyo au mamluki walioteka chama wamekifanya chote kiwe chama cha wezi. Ukiingia mle wewe ni mtakatifu, hautoboi hata siku mbili, washakuengua pembeni. Angalia safu yote ya CCM, nani mzima mle kusema kwamba huyu ni mtu? Enzi za wazee wetu akina mzee Butiku, unaona walikuwa wana uchungu na nchi, wanasema nchi inaharibika. Mpaka sasa hivi unaona wanasema kwamba tuna mashaka, kuna state capture. Rais amewekwa pale kama white elephant, wanaofanya maamuzi ni watu wengine. Na ukija kuangalia kwa uhalisia ni kweli, we nchi iko kwenye crisis kama sasa hivi, nchi haina maji, haina umeme, haina dola, uchumi haueleweki, kila kitu watu wanajichotea tu hela, wanaenda wanarudi. Mtu anakaa pale anakuambia stupid. Hivi which kind of president we have? Matatizo kama hayo yote, yani wewe kama rais unaishia kusema stupid, leo unakula zako ndege unaenda huko. Hiyo sio state capture? Kwa hiyo Watanzania, hiki ndo kitu ambacho kinatukumba kikubwa. Tunaongozwa na watu tumewaweka maofisini sasa hivi wamevamia ofisi zetu, sio Watanzania. Ndo maana hawana uchungu hata chembe. Hebu jaribu kufikiria Damaria, kuna sheria moja ambayo mtu unaweza ukawaza mpaka ukaona, kuna sheria nyingi mbovu sana, nyingi, lakini hebu fikiria mtu anatunga sheria kwamba Mtanzania akitaka kufanya biashara yoyote ya kuisajili ambayo iwe legit, kabla hujakusanya hata shilingi moja kuuza, TRA washachukua kodi. Sijui nasikika Damaria?
Unasikika, endelea, endelea.
TRA washachukua kodi, hujauza hata shilingi moja, TRA wanataka hela. Lakini akija mgeni kwa mgongo eti anawekeza, anapewa tax holiday kwa miaka kadhaa, eti atamie mtaji wake, mtaji ukue. Kwa hiyo kati ya Mtanzania na mgeni, nani anabidi apewe tax holiday ya kukua? Kwa hiyo wanataka sisi Watanzania tuendelee kuwa manamba kwenye nchi yetu, kwa sababu hawa majamaa sio wenzetu, hawana uchungu na sisi. Na hawa baadhi ambao ni wenzetu wamekuwa manamba, wamenunuliwa na hawa ambao wamekuja waliovamia nchi. Kwa hiyo wote wanajipendekeza pale. Ndio maana ukiangalia kuna kampeni kubwa ya kufanya Watanzania tuone uchawa ndo kitu cha maana. Hii unayoiona wana implement, wanakuza sana mtu ambaye akiwa chawa wanampa vidilidili ili aonekane kafanikiwa. Ni huu ni mpango mkakati kwamba vijana wote waone kwamba oh, kila mtu anataka mafanikio, hakuna binadamu asiyetaka mafanikio. Kwa hiyo ina motivate vijana wetu wa nchini waonekane kwamba kumbe kuwa chawa ndo njia ya kufanikiwa. Kwa hiyo kila ukiangalia vijana wengi wamekaa kichawachawa, wanaona kwamba ndo sehemu ya kufanikiwa kwa sababu wanataka mafanikio. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekaa kusema ukweli. Imekuwa ni nchi ya kukaa uchawa wanaupandikiza kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ndo maana ukiangalia Damaria hawataki kusikia kitu katiba mpya, kwa sababu katiba yote imechukua nguvu zote za nchi, mali zote za nchi, kila kitu cha nchi kimewekwa kwa rais. Rais wetu ni binadamu kama mimi na wewe. Nani ana rais? Ukimuuliza leo hii huyu hapa Samia, ukamuuliza Leo hii nitajie wakuu wa wilaya 20. Hapo hapo popote unaweza nitajie wakuu wa wilaya 20 tu. Akikutajia atuongoze milele. Lakini hawezi kukutajia hata 10 anaowajua kwa majina. Lakini yeye ndo anayewataua wakuu wa wilaya wote, kila kitu anafanya yeye. Kwa hiyo lakini ni katiba imempa, si kwamba yeye anafanya. Kuna kakikundi hapa nyuma kanako benefit na hii katiba iliyompa mamlaka rais yote. Ndio maana ukiangalia hawataki kitu kuhusu katiba mpya ambayo inampunguzia huyu mamluki aliyewekwa juu hapo mamlaka. Hawataki kusikia kabisa. Si kwamba hawajui, wanajua huu ni mpango mkakati. Wanataka waendelee kutufanya manamba, watunyonye, watuibie, wafanye kila kitu kiishe. Ndio maana kila rais anayeingia unaona kwamba ni ubadhirifu, kila anayeto. Mimi hakuna kitu kinachoniuma Damaria kama leo kuona Watanzania tunaanza kuona kwamba Magufuli alikuwa bora kuliko huyu mama. Hivi kweli Magufuli alichotufanyia, lakini mpaka leo hii, yani hata mimi mwenyewe nikikaa nasema kwamba bora Magufuli angebaki. Hivi peni tulizozipata, mnafikiriaje kwamba Watanzania kufika hatua tukaona Magufuli ni bora kuliko huyu mama? Hivi tunapelekwa wapi? Kila rais anayekuja aliyetoka mnasema bora angebaki yule. Kwa hiyo ina maana hii nchi haitokaa itoboe. Kwa hiyo nitoe mapendekezo ambayo tumetufanya. Cha kwanza, kwenye mijadala yako Damaria, naomba watu wafunguliwe macho, kwa sababu kuna mambo, matatizo yanakuwa mengi mpaka mengine yanashindwa kusemwa. Ukiangalia watu wanalazimishwa kuchangia mwenge ambao hauna, hatuutaki wa Tanzania. Walianza inatumia bajeti, wakajifanya kwamba wamefuta bajeti, lakini hiyo gharama za kuendesha mwenge wamehamishia kwenye kodi kwenye watu. Kwenye mashule wameweka kodi za lazima, kwenye mashule inabidi walipe, wapi wapi, walimu inabidi walipe hizo hela. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye mijadala hii, ukiwa unasema matatizo hayo uendelee hayo uyaorodheshe hata akiwa 100, watu waendelee kuwa aware, wajue hii, tusisahau kwamba kuna haya mambo yanayopaswa kusababisha kwamba kwa nguvu zote tuwaondoe hawa CCM. Kwa sababu bila kuiondoa CCM matatizo hayatokaa yakome hata siku moja, kwa sababu CCM tayari kimeshakuwa ni party capture, ni chama kilichoshikwa, kimetekwa na mamluki watupu. Ndio maana ukiangalia umo kwenye chama hakuna mzima hata mmoja, wote ni waliooza. Wazee wetu wanaosema ukweli wakitaka kusema wanakwambia nyinyi mmestaafu, unabidi ukafunge mdomo huko unanili. Lakini ukiwa ni mamluki mwenzao, kibaka mwenzao, ndo wanakuona wewe ndo mshauri, huyu ni mshauri. Kwa hiyo Damaria, naomba hii kampeni ujitahidi, na watu wa Chadema ambao mko humu kama mnasikiliza, hakikisha kwenye mikutano, kwenye wapi, msikose kusema hizi hoja. Watanzania waamke, wajue kwamba bila kupinga hawa watu watoke. Hebu jiulize, CDF alisema kwamba kuna watu mamluki wako kwenye serikali. Kuna mtu aliyesema, kiongozi hata mmoja? Yaani kama akijasemwa vile, si ndio Damaria?
Kweli.
Kitu kikubwa hicho cha kuonyesha kwamba kuna mamluki kwenye serikali ni kitu hatari sana kwa usalama wa nchi. Hakuna, kuanzia rais mpaka hawa machawa wake wote, kwa sababu mwenyewe ndo aliwasema kwamba nina machawa wangu. Kwa hiyo ni wenyewe anajua kwamba wote ni machawa. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyesema kwamba huwa hao machawa ni nani. Hii kitu inaonyesha kwamba ni wengi kiasi gani. Ukichunguza makatibu wakuu wengi waliochomekwa hapo, wengi wengi ni mamluki, wengi. Kuna watu mpaka wazi wanatajwa, fulani ni mamluki wa nchi fulani, fulani ni mamluki wa nchi. Wako hapo juu hapo, kuna viongozi sita wanatajwa tajwa, wengi tu hapo juu, hakuna mtu anayesema. Sasa kama imefika hatua wameanza kutajwa waziwazi, je, huku ndani chini ya carpet wako wangapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu wa Tanzania, jinsi ya kuweza kupona kwenye hili ombwe tulilopo bila kuiondoa CCM, hatutokaa tutoke, tutaendelea kupata matatizo mwaka hadi mwaka, na tutaendelea kuwa manamba, mwisho tutakuwa kama Kongo, vita vitaanza kuja. Kwa sababu kama sasa hivi zamani tulikuwa Tanzania tunapendana, hakuna mtu aliyekuwa anawaza mambo ya udini, kuna mtu aliyekuwa anawaza Uzanzibar, hakuna mtu aliyekuwa anawaza ukabila. Yote hayo tulikuwa tumeshatoka huko. Tunafanya utani, nikikutana wewe Damaria Mkuria na saa mtani, unasemaje ba? Tunataniana pale, mambo yanaisha. Lakini sasa hivi sasa zishaanza kuwa chuki. Wanatupandikizia chuki kwamba huyu Mzanzibari kaongea simuelewi, huyu nani simuelewi, huyu nani. Hizo ni kitu ndo kinachokuja mbeleni, miaka 5 10 baadaye itakuwa ni vita.
Zamani tulikuwa tuwezi kupigana kwa sababu tulikuwa tunachukuliana wote ndugu, huyu mtani wangu bana, mtani utanipigaje bana, hivi hivi. Lakini sasa hivi hicho kitu kinaanza kufutwa taratibu taratibu. Huu ni mpango mkakati wa majamaa mamluki. Kwa hiyo tujitahidi inavyowezekana, tukatae huu ujinga kwa nguvu zote, ndo tutakapoweza kupona. Lakini tukiendelea hivi watu wanaenda wenyewe wanasuka, ni mpango mkakati, wanasuka, wanafanya watu waendelee kuwa wajinga. Hebu Damaria, jifikiria sasa hivi elimu yetu ilipofikia. Kipindi tunasoma hapo Mlimani ndo kipindi cha maandamano kama hiki ndo ilikuwa yani chuo kingekuwa memba wa kwanza kwenye kuandamana, kwa sababu ukiangalia maisha yamepanda, lakini bumu halijapandishwa hata shilingi moja. Wewe ulipewa bumu likiwa limekalkuletiwa kwamba utanunua chakula sahani mtaani inauzwa shilingi 700, ukapewa kwa hiyo calculation. Leo sahani shilingi 2000, bumu halitoshi hata kula mlo mmoja, lakini hakuna uwezo ukaona mwanafunzi hata mmoja hapo anasema tuandamane. Wote wamekaa hapo ni mapumbavu matupu yako hapo chuoni. Ndio maana ukiangalia mzee Jenerali Ulimwengu alivyosema kwamba hii ni sekondari iliyochangamka, si kwamba ni uongo. Huwezi ukasikia kuna mgomo, huwezi kusikia wanaandaa chochote cha maana kujadili nchi yao. Ukiwauliza wote hapo ndo wako machao watupu wamejazwa kwenye chuo hapo. Kwa hiyo hii unaona kwamba ni tatizo tunavyoenda kila siku tunatengenezewa mabomu, matatizo, mabomu, matatizo. Kwa hiyo jinsi ya kupona kutoka hili ni kujitahidi kwa nguvu zote iwezekanavyo tuiondoe CCM madarakani mapema leo bila kutoka. Remind me, miaka 10 20 inayokuja mbele Tanzania itaanza kuwa kama Kongo, tutaanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tunakopelekewa sio kuzuri. Asante Damaria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.